Habari zenu. Good morning, good afternoon, good kiango, good sabra bagara, sijui good what. Mko salama? By the way, niulize nyinyi before niendelee. Aliyekwambia nasikia wangu wanasema watu wanatamani kuoa. Eh? Wanatamani kuoa. Aliyekwambia wale wanaoa wanasikia vizuri ni nani? Eh? Who told you that who got married or who married, who get a man or who get a woman and I feel vizuri? Who told you that? Hmm? Tell me, tell me, who told you? Jaribu, jaribu ndio uone. Jaribu ndio uone. Mimi kitu naona hii dunia, naona tu venye watu wanatembea, watu wanahangaika, watu wanafanya. Na unakuta unapata wako kwa ndoa. Who told you that? Sijasema usioleke. Utasikia vizuri ukipata the right person, eh? The right person, the right person, the right, not the wrong, the right. Eh, utasema ndoa ni iko sawa. But if you get the wrong person, the wrong who the person who is after your money, your wealth. That's why I always say, unajua wanawake wengi ama wanga wanaingia kwa ndoa kwa sababu ya utajiri wako. So who told you the people who got married wanasikia vizuri ni nani? Hakuna kitu kama hiyo kabisa. Hakuna. Mimi nimeshaona, naona. Naona venye watu wanabehave vipi hapa nje. Okay. There's something here I wanted to say. Ilikuwa nini? Hiyo nitasema baadaye. Oh. Mtu anakasirika na mimi. Utaniweza? Will you? Unajua sometimes mimi kuna vitu zingine hata si mimi inanishangaza. Jana mimi sikuwa naelewa lolote. Yaani mtu ambaye anaweza ona hizi vitu za Dave for the first time, for the first time on his life. Anasema ni Nigeria movie. Sikudanganyi. Lakini sisi tumezoea kuziona hadi tukaridhika Dave is doing legit things. Lakini the person mwenye anaona Dave mara ya kwanza kwa maisha yake, anaona, anaingia kwa YouTube anapata vitu ambavyo vinafanyika kwa Dave sasa hivi. Anasema Dave is acting. Anasema hizi ni vipindi. Haki sikudanganyi. Unajua there are some of my bosses, they don't believe up to now if these things are legit. Yaani nasema hivi, kama mtu ni kama tuelewane, wacha nirudie. Mwenye anaona Dave mara ya kwanza kwa maisha yake, anafuatilia channel yake, atasema Dave is acting. Atasema, nasema. Kwa sababu mimi, sisi hatuwezi sema juu we know is doing legit. Kwanza mimi nimejua Dave is doing legit things. Lakini mwenye atameet kwa maisha yake mara ya kwanza kumwatch, atasema tu hizi ni vipindi. Hizi ni vipindi. Sasa kwani kuliendaje? Unaendanga aje? Kwani hii Mungu anapianga kwa sina Dave? Anakuja tu. Mbona kuji kwa sel ile siku? By the way, Dave ni mtu ambayo ni ngumu kumwangamiza. Let me tell you. Kama Mavingumu amekataa, hataki damu ya Senior Dave.
Unaona huyo mtu kama huyo sio mtu kawaida. Amekataa damu ya Senior Dave. Hataki. Hadi mchawi akakimbia mbio. Baadaye unapata Dave amefunga t-shirt kwa kichwa. Nikasema this sasa hizi ni rada ni gani hapa? Mtu ana drive gari kwa msituni, kwa msitu kabisa. Na cameraman aangamizwi, cameraman amenyamaza tu, hakuna kitu inamfanyikia. Sasa mchawi anafanya hivi, anaroga gari. Alafu baadaye malaika anakuja anaongea na Senior Dave. Aongei na Fred, anaongea na Senior Dave. Hata hawezi na Senior Dave kuhusu Fred, anaongea na Senior Dave kuhusu yeye mwenyewe. Yeye binafsi. Malaika anamuongelesha. Nakaa chini najiuliza, kwani rada ni gani hapa? Ni nini hapa kweli? Ni nini hapa inaendelea? Sasa Dave amekuwa mwenda wazimu. Amelala chini. Oh, alikuwa anamuka simu. Alafu hii ni upuzi kweli. Alafu kuna kitu ati sasa kuna kamoon hapo. Sijui ilikuwa moon, sijui sun. Moon hapo, picha ya mbinguni, picha ya mwisho ya macho. Huko ni mwisho ya macho yako. Picha ya mwisho ya macho na kamoon hapo ndani. Ati kwa sasa sauti inatoka hapo. Kuna vitu zingine ni kama movie za Nigeria. Ati sauti ya Dave inatoka kwa hiyo inaitwa bocha, bocha inaitwa je kwa Kizungu? Clouds. Inatoka kwa clouds hapo. Oh, yeah, yeah, sa, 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 sa. Gwe, gwe, ge, ge, swe, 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 swe. Sometimes haki ni tubeba fala haki ya Mungu. Ah, sasa mtu anakuja anasimama hapo. Boop. Kuna vitu zingine ukiangalia hivi unasema tu these are bullshit. Tunakuja tunasema ah, Mungu ni umema. Maybe let's God put it the way imepangwa. Wacha Mungu atende mambo. Mimi sina nguvu ya kutwist. I can't twist it. Let it be like the way it's. Lakini zingine zinakaa kama bangi, story ya jaba. Wacha tu ninyamaze na hapo. Yaani venye zinakuja, yani zinakuja wakati mtu amepata shida. And that the same way they happen wakati tulikuwa tunasema ati Elvis mtume. Mimi sasa nikisikia mambo mtu anasema yeye ni mtume, aki kitu nitakufanyia. Sahi Pastor J, not Pastor J. Sahi Frederick, but I know Sir Dave is going to win this game. Mimi wakati nataka kitu ifanyike haraka haraka, wakati sasa penye Fred alikuwa mwende wazimu, hapo ndio kama ni mtume anakuwa akuje na ashike Fred ili napone. Ona kari Rago kule kwa Eli. Rago anapigana na watu mao CSS, anapigana na mao CSS na magaidi na mtume yuko. Instead of mtume akuje hapa apige watu makofi, apige watu makofi, apige watu makofi. Sasa you are nowhere to be seen. Subscribe, okay?